Yes, karibu SeNkoLink, karibu katika uendelezo wa mafunzo yetu ya Microsoft Word kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Kama mara yako ya kwanza unafuatilia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata taarifa vipindi vile vyote tunavyozi upload. Katika video hii tutakuja tutaangalia jinsi ya kutumia au kudesign au kuinsert kuweka page number. Kuweka page number katika Word document yako. Kuna namna nyingi nyingi za kuweka page number, lakini hapo tutajifunza tu ile ya kawaida, lakini huko mbele tutakuja tutaangalia jinsi ya kuweka page number na yes, tuweke zile namba za kawaida hizi na zile tunasema Roman number. Kwa Roman number na hizi namba za kawaida moja, mbili, tatu, Roman 1, Roman 2, Roman 3. Lakini hapa tutaangalia tu jinsi ya kuweka namba kikawaida vile. Kuweka namba katika peji zote ya kwanza mpaka peji ya mwisho, lakini pia kuna namna ya kuweka page number katika, kwa mfano kama unatunga mtihani wako, ile cover page ya kwanza kuna uwezekano wa kuto kuiweka namba ile front page na kuanza kuweka page namba ambayo sehemu inapoanzia nini maswali. Lakini hapo tutaangalia jinsi ya kawaida, jinsi ya kuweka namba. Kwa hapa tutakuja kwenye insert, tutakuja kuangalia hapa kwenye footer and header kuna sehemu ya kuweka namba ambayo ni hii hapa. Tutabonyeza hivi kidude itafunguka. Ukifunguka hapo utachagua location kwamba hii namba yako ikae wapi. Nataka kuweka juu, utaangalia hapo, au nataka kuweka chini, utaangalia hapo. Lakini wengi sana sisi tunaweka at bottom tu, chini. Kwa hiyo wengi sana tunaweka namba zetu chini. Pia ukiwa online unaweza uka browser, yani uka browser page number nyingine, lakini hapo anasema no online content available, hakuna. Kwa hapa utaangalia tu ile kikawaida kawaida jinsi ya kuweka hizo page number hizo, na naona hapa page number zangu mimi hazianzii sifuri. Kwa hiyo msije sasa mkaanza kushangaa mbona PC yako haianzishi page number sifuri. Hapo ukiangalia mimi haianzii moja mpaka sifuri tena. Yangu mimi hapa haianzii moja hapa. Kama unavyoona inaanzia sifuri. Sifuri alafu moja. Kwa utachagua nataka page number zipi, ziwe katika mtindo gani, ziweje, ni wewe mwenyewe unaangalia hapo unaoitaka. Labda unataka hii mfano, hapo utaweka hapa, itakuwa inasoma namba moja. Na tunasema page namba nyingi zinakaa kwenye footer kama nilivyoeleza. Kwa hii hapa ndio page namba yangu hii. Kwa hapa unaweza uka uncheck hapa difference in first page, uka uncheck hapa hivi ukaipungua, yani ukaitengeneza size fulani ikae sehemu fulani, ikae sehemu fulani hapa hivi. Lakini pia unaweza ukaingiza tarehe, unaweza ukaingiza vitu vingine vingine, picture nini, online picture, document, hizo nyingine hazina shida. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuingiza page number, lakini zote zinapatikana kwenye header na kwenye footer. Kwa hiyo tukija hapa kwenye insert, kwenye page number tutachagua tu change how the page number look, unatafuta na nini, kuna ku remove, kuna current position. Hapo utachagua labda unataka namba yako iwe inakaa juu, iwe inakaa chini, iwe inakaa wapi, hapo utachagua wewe mwenyewe. Ila wengi tunapenda bottom, na wengi tunapenda hizi ambazo zinaonyesha page fulani kati ya fulani, mfano kama hii tunapenda sana hii sasa, kama kwenye mtihani ambapo inaonyesha labda page hii ya kwanza kati ya pili. Kwa nini hapa inakaa hivyo? Kwa sababu hapa mimi sijauncheck hapa. Nikiuncheck hapo sasa, nikija ku insert page number nikachagua bottom hapa, hapo wenyewe unaziona sasa hivi zinaonyesha zinaanza namba moja. Sisi tunapenda zile kati ya hii hapa. Hapa inasoma 0. Hii sikuogopeshe, hii 0 hapa nasoma 0 kati ya mbili.
Kwa hapa inasoma moja kati ya mbili, ukiongeza peji nyingine hapa inasoma mbili kati ya mbili. Kwa hapa kuna jinsi ya kuiweka hii ikasoma vizuri, lakini mimi hapa kuna vitu nimeviweka kwenye PC yangu hiyo ambapo vitu vinasoma volongo volongo tu, lakini hakuna shida yoyote. Hiyo ndio jinsi ya kuingiza page number katika Microsoft Word yetu hiyo. Kwa hiyo unaweza kuweka namba pembeni au unaweza kuweka namba kati. Mfano kama hiyo unaweza kuweka namba kati hapa ikasoma hapa, ikasoma moja hapa, ikasoma sifuri. Haya, updated. Haya. Hapa kuna jinsi ile ya kuifanya hii ihesabie kutoka kwanza ije huku, lakini kuna kazi nilikuwa nafanya hapa ndio inaleta hiyo, lakini haina shida sana kivile. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuingiza page number kwenye nini, kwenye Microsoft Word. Asante kwa kunisikiliza. Kama mara yako ya kwanza kufuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment. Video nzuri zinakuja katika Microsoft Word. Kwa hapa tumemaliza upande huu, utakuja kwenye upande huu hapa text box na word art, quick part, kuweka signature, date, kuweka object, equation na symbol. Tukutane katika video nyingine. Asanteni sana.